Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala alaina kitaban kashamsi wa duhaha wa arsala ilaina rasulan kalkamari idha talaha faman iqtada bihima asha fi nuri nahari idha jallaha waman a'rada anhuma dhalla fi dhulumati llaili idha yakhshaha wa ba'd. Naam, watukufu Islam, karibuni katika mwendelezo wa nasaha zetu, na kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kulike, kushare na kusubscribe chaneli yetu. Watukufu Islam, leo tutazungumzia mambo matano yanayozuia riziki, watuqaribuka min alfaqri, na ambayo yanaweza kukukaribisha yakakuweka karibu na ufukara, ambayo tunatakiwa kujihadhari nayo. Watukufu Islam, jambo la kwanza azina, zina. Jambo la kwanza katika mambo ambayo yanazuia riziki ni zinaa. Watukufu Islam, yutabaru zina min awali musababati qillatu riziki waliyadhu billah. Zinaa inahesabika ni katika mambo ambayo yanazuia riziki. Fahuwa min akbari lkabair, na zinaa ni katika madhambi makubwa. Walilasafi fi waktina alhali, na kwa masikitiko makubwa katika zama hizi tulizokuwa nazo, yustahanu bilmaasi walathami, maasi watu wanaona kama ni mambo ya kawaida, yani watu hatuogopi, kwa masikitiko makubwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walizina, na zinaa, watukufu Islam, uqubatin kathira, ina madhara mengi sana. Minha fi dunia, miongoni mwa madhara hayo yanapatikana hapa hapa duniani. Wa minha fil akhira, na mengine yanapatikana akhira. Fa inna zani wa zania, hakika ya mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike, muhaddadina bil isabati bi amradhin khatira, hawa ni watu ambao wameandaliwa kwamba watapata maradhi ya hatari kabisa kabisa. Lidhalika, kwa ajili hiyo, dhakara Allahu ta'ala lana fi lqurani lkarim, Mwenyezi Mungu akatueleza katika Quran, wahadharana min tilka almaasi, na akatutahadharisha na maasi haya ya zinaa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sadaqa Allahu alazim. Katika sura ya 17 aya 32 Allah anasema tusikaribie zinaa wala msikaribie zinaa, kwa sababu zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Wa laqad nahana, na kwa hakika ametukataza Rasulullahi Mtume sallallahu alaihi wasallam an tilka alfahisha biqaulihi, kwa kauli yake Mtume ametukataza kufanya zinaa kwa kauli yake. Mtume anasema iyyakum wazina, jiepusheni na zinaa, jiepusheni na zinaa. Fa inna fihi arba'a khiswali, kwa sababu zinaa ina sifa nne, ina sifa nne. Sifa ya kwanza, yudhhibu albahaa anil wajhi, kwanza inaondoa heshima, inaondoa haiba katika uso wa mtu hapa duniani. Mtu anakuwa hana haiba, anakuwa hana heshima hapa duniani. Wa yaqta'u rizqa, na kadhalika inazuia riziki hapa duniani. Hayo ni madhara ya hapa duniani, inaondoa heshima na kadhalika inazuia riziki. Wa yuskhitu rahmana, na akhera zinaa inamchukiza Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukia wazinifu. Walkhuludu fi nnari, kadhalika zinaa uko akhera itakuwa ni sababu ya mtu kutiwa motoni. Rawahu Abdallah ibn Abbas, hadithi hii imesimuliwa na Abdallah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo jambo la kwanza ni zinaa. Jambo la pili, watukufu wa Islam, ni kukata undugu. Kukataa undugu, kukataa undugu, ukamkataa ndugu yako.
Ukagombana na ndugu yako, mkakosa kuelewana na ndugu yako, hili ni katika jambo ambalo linazuia riziki, kukataa undugu, kukataa undugu. Watukufu wa Islam, ausana Allahu taala biwasili arhamana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tusikatae undugu, tusikatae undugu, bali tuunge ule undugu wetu. Kwa nini? Fahiya tuaddu min taati aljaliba liriski, kwa sababu kuunga undugu ni katika mambo ambayo yanahesabika kuleta riski, yanaleta riski. Falidhalika yuaddu qat'u rahim, kwa hivi inahesabika kukataa undugu, walkhiswamu, na kugombana baina ya ndugu, min almaasi, ni katika maasi, allati nahana Allahu taala anha, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kufanya maasi hayo. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam fi qat'i rahim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema juu ya wale ambao wanawakataa ndugu zao. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki yake, wa yunsaa lahu fi ajalihi, na amzidishie umri mrefu, amzidishie umri mrefu wenye kheri, falyattaqillaha, basi kwanza amche Mwenyezi Mungu, waliyasilu rahimahu, na asikatae ndugu zake, asiwakatae ndugu zake, asikate undugu. Kwa hivyo jambo la pili ni kukataa undugu, na hadithi hii imesimuliwa na Anas ibn Maliki radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, watukufu wa Islam, katika mambo yanayozuia riski ni naqsul mikyali wal mizan. Naqsul mikyali wal mizan, kupunguza kilo na mizani, kupunguza kilo na mizani. Watukufu wa Islam, lilasafi, kwa masikitiko makubwa, kwa masikitiko makubwa, intashara fi waqtina alhali bikathrati alghushi wa inqasu almizani walmikyal, ni kwamba katika zama tulizokuwa nazo imeenea tabia ya kupunguza mizani na kilo na kughushi. Hii ni tabia ambayo imeenea sana, ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonya wale wenye tabia ya kupunguza mizani na kilo biadhabin shadidi, ya kwamba atakwenda kuadhibu adhabu kali, lakini kwa masikitiko watu wala maanake hawashtuki na wala hawaogopi kwa kuonywa na Mwenyezi Mungu. Faqad harrama alislamu alghushu, Uislamu umekataza ghushi, sawaun kana fil qawli au alfi'li, sawasawa iwe ni ghushi katika kauli au ghushi katika vitendo. Fabadhu tujaru, baadhi ya wafanyabiashara watukufu wa Islam, waliyadhu billahi, ambao Mwenyezi Mungu atukinge, yaqumuna bikitmani alaib fi sil'a almaruda lilbay, kwa masikitiko makubwa huwa wanaficha aibu ya kile kitu anachokiuza. Hii ndio inaitwa ghushi. Sasa yani mtu anajua kabisa kwamba hiki chakula kina siku ya tatu, hii bidhaa ina siku ya tatu, lakini unaenda unamuuliza, bwana, haya maandazi ya lini haya, au hizi chapati za lini, au hivi vitumbua vya lini? Anakuambia vya leo leo asubuhi tu, wakati anajua vitumbua vina siku ya tatu, maandazi yana siku ya tatu pale, chapati zile zina siku ya tatu. Hii ndio inaitwa ghushi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, imekatazwa tabia hii. Faqad qala Allahu Ta'ala fi dhalika, Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na tabia hii baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema ole wao wenye kupunguza mizani, ole wao wenye kupunguza mizani na kilo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna, ambao wao wakienda kupimiwa na watu huko wanapimiwa sawa sawa, wanapokwenda wao kununua huko ili waje kuwauzia watu kule wanapimiwa sawa sawa. Wa idha kaluhum, lakini wanapopima wao kwa kilo au wazanuhum, au kwa mizani, yukhsiruna, wanapunguza, wanapunguza.
Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi hawajui kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama, liyaumin adhim, siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza na ni katika mambo yanayozuia riski. Jambo la nne, watukufu wa Islam, ni manu zaka. Katika mambo yanayozuia riski ni manu zaka, kuzuia zaka. Yani ikawa wewe una uwezo wa kutoa zaka usitoe, au kuna mtu anataka atoe zaka unamzuia. Haya ni katika mambo yanayozuia riski. Watukufu wa Islam, kama naalamu anna zakata wajibun wa faradun ala kulli muslim, kwa sababu Waislamu sote tunajua kwamba zaka ni wajibu na ni lazima kwa kila Muislamu. Fahiya miqdaru min almali, na zaka ni kiwango cha mali ambacho mtu anatakiwa kutoa kwa nususi za Qur'ani. Yani jambo hili sio kwamba limezushwa, bali zipo dalili nyingi tu za Qur'ani ambazo zimetutaka tutoe zaka. Wa baadhi ahadithi rasuli alayhi salatu wassalam, na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zimeelezea masala haya ya zaka. Wa ala raghami min dhalika najidu alkathiru minan nasi yamhaluna zaka, lakini pamoja na hayo leo tunakuta watu wengi wanapuuzia ibada ya kutoa zaka. Wa huwa amrun, na kuzuia zaka ni jambo yamnau rizqa, linazuia riziki, wa yusabibu alfaqra, na ni jambo ambalo linasababisha ufukara. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walam yamnau zakata amwalihim, watu hawatoacha kuzuia zaka, watu hawatoacha kuzuia zaka, wakaacha kutoa zaka, wakawa hawatoi zaka, illa muni'u alqatra min as-samai, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atazuia mvua, hazitanyesha mvua kutoka mawinguni. Walaula albahaimu, na Mtume anasema laiti kama si wanyama, lam yumtaru, basi hata watu wasingeteremshiwa mvua. Maana yake kwamba wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuonea huruma kupitia wanyama. Kwa hivyo jambo la nne katika mambo ambayo yanazuia riski ni manu zaka, kuzuia zaka, kuto kutoa zaka. Jambo la tano, watukufu wa Islam, katika mambo yanayozuia zaka, yanayozuia riski, katika mambo yanayozuia riski, jambo la tano, alyaminu lkadhib, kuapa kwa uongo. Yani mtu anaapa kabisa kwamba nimeona hali ya kuwa hajaona, au nimesikia hali ya kuwa hajasikia, au nilikuwepo hali ya kuwa hakuwepo. Yani anatoa ushahidi, anakubali kuwa shahidi wa uongo. Alyaminu lkadhib, mtu anaapa kabisa, wallahi nimeshuhudia, wallahi nimesikia, wallahi nilikuwepo, hali ya kuwa hakuwepo. Anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini ni kiapo cha uongo. Hili pia ni katika jambo ambalo kwamba linazuia riski. Maal asafi, na kwa masikitiko makubwa, alkathiru min ashababi alyawm, leo vijana wengi na hata alaulad, mpaka watoto mpaka wazee, kwa masikitiko makubwa, yaqumu bil istihana bil yamini alkadhib, jambo hili la kutumia jina la Allah kwa kuwapia uongo wanaona ni jambo la kawaida, ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na hilo ni katika madhambi makubwa. Fala yajuzu ilhalfu billahi kadhban, haijuzu kuapa kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba unajua ni jambo la uongo. Waman yafalu dhalika yajibu alaihi tauba ila Allah, na yoyote mwenye kutumia jina la Mwenyezi Mungu akaapa akatoa ushahidi wa uongo anatakiwa kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Wa adamu tikraru hadha al-amru, na asirudie rudie mtu tabia kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alyaminu lfajira tadhhabu lmal, kwamba kuapa kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu kwa jambo la uongo, kwa jambo la uongo unaapa kabisa, wallahi mimi nilikuwepo, wallahi nimesikia, wallahi nimeona, hali ya kuwa hukuona Wala hukusikia. Mtume anasema tadhhabu lmali, jambo hili linazuia riski, linaondoa mali. Hata kama ulikuwa na mali utakuwa fukara. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam atuepushe na tabia hizi ili tupate riziki za halali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atukubalie dua zetu na atufanyie wepesi wa riski. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.